Unatumia Facebook, Instagram, email au hata akaunti zako za kibenki mtandaoni, basi video hii ni kwa ajili yako. Hakikisha unatazama video hii hadi mwisho. Kuna mengi ya kuweza kujifunza leo na kuweza basi kuwa makini nayo wakati ambapo upo mitandaoni, lakini vile vile unatumia hivi vifaa ambavyo tunatumia hivi sasa, simu, kompyuta, kuweza kufanya shughuli mbalimbali. Leo nitakuonyesha njia 7 rahisi ambazo ni muhimu sana kuweza kulinda akaunti zako mtandaoni ili usiweze kudukuliwa, ili basi akaunti zako ziwe salama zisiweze kudukuliwa. Tazama video hii hadi mwisho. Njia ya tano watu wengi wamekuwa hawaijui. So hakikisha wewe leo katika video hii unaweza kuifahamu njia hiyo na tayari kuwa tofauti na wale ambao hawaifahamu. Njia ya kwanza ni kuweza kutumia password imara. Usitumie password mfano 1 2 3 4 5 6 au ukatumia password jina lako. Kwa mfano mimi naitwa Mohamed Hafidh, nikatumia Mohamed Hafidh kama ndio password yangu kuweka katika mitandao ambayo naitumia. Hilo ni kosa kubwa sana. Tengeneza strong password ambayo ina mchanganyiko wa herufi kubwa, ndogo na alama. Kwa mfano, unaona hii hapa password ambayo ina display hapa katika screen yako katika hii video kwa muda huu. Password hii ni strong sana. Ukiangalia kuna alama ya at, imeanza herufi kubwa H, imemalizia na herufi ndogo Hafidh, na kisha imeishia na nambari 2025. Kisha ikamalizia na exclamation mark. Ukiangalia hii ni strong password, lakini pia ni rahisi kuihifadhi na ndivyo password ambavyo inahitajika. Inakuwa ni ngumu mtu kuweza kupredict, kuweza kuipata password hiyo, lakini vile vile ni rahisi wewe kuweza kuikumbuka ambayo unaitumia password hiyo. So kumbuka kuweza kutumia mbinu ya kuweza kukumbuka password yako. Tunafahamu password ni ngumu kidogo kuzikumbuka zote. Tuna akaunti nyingi sana, lakini kila akaunti inatakiwa iwe na password yake, lakini inakuwa ngumu kuweza kuzikumbuka zote. So kuna mbinu ya kuweza kutumia. Unaweza kutumia kwa mfano sentence ambayo unaikumbuka sana, ama ni sentence rahisi kuweza kuihifadhi. Kwa hiyo baada ya kupata sentence kama hiyo, mfano napenda kunywa kahawa kila asubuhi, unaweza kufupisha sentence kama hii ikawa NKK, napenda kunywa kahawa C kila asubuhi, then ukamalizia na nambari mfano 2025 na alama ya 8. Umeona, password ni strong, lakini tayari imetokana na sentensi fulani ambayo rahisi kuikumbuka na ni ngumu mtu kuweza kuitambua password hii. Kwa hiyo unaweza kutumia mbinu hiyo kuweza kukumbuka password. Tumia sentence ambayo rahisi kwako kuweza kukumbuka basi na kupata ufupisho ambao itapata password ambayo imara kupitia sentence hiyo. Njia hiyo ni ya kwanza kuweza kuwa na password imara, ni njia ambayo itakusaidia sana kujilinda basi ukiwa mtandaoni. Lakini vile vile mbinu nyingine ni kuweza kutumia password manager. Unajua ni vigumu kuweza kukumbuka password. Tupo na password nyingi, tupo katika mitandao mingi na kila mtandao unatakiwa uwe na password yake. So unapotumia hii password manager itakusaidia kuhifadhi password zako salama kabisa. Zipo application mbalimbali Play Store, mfano LastPass, One Password, zipo nyingi sana. Unaweza kutafuta na ukaweza kutumia password manager ukaweza kuhifadhi password zako katika mitandao mbalimbali ama vitu mbalimbali ambavyo vinahitaji password. Lakini njia ya tatu ya kujiweka salama mtandaoni, lakini pia katika vifaa ambavyo tunavitumia mara kwa mara, kuepukana na wadukuzi, weka two factor authentication. Ni kitu kimoja muhimu sana ambacho watu hawakizingatii. Sijui kwa nini, lakini nadhani kwa vile kukosa elimu. Hata mitandao hii ambayo tunaitumia imekuwa ikishajihisha kuweza kutumia two factor authentication. Hii ni ngao ya pili kwa ulinzi. Mfano, una login katika system fulani, katika mtandao fulani. Instead ya kulogin na kuingia moja kwa moja, unatakiwa uweze kuthibitisha kupitia kodi ambazo utatumiwa kupitia kwa SMS, kwa line yako ya simu, lakini au kwa email, ambapo mtu ambaye tayari ana password yako lakini hana email yako, hana line yako ya simu, hawezi kulogin. Kashaingiza password, bado atahitajika kuingiza hizo kodi ambazo zinatumwa mfano katika email ama katika line yako ambayo unaitumia ya simu. Kwa hiyo kama hayupo na simu yako, haifahamu email yako, hatoweza kuingia. Hiyo ni two factor authentication, moja ya faida yake. Zipo faida nyingi sana za kutumia two factor authentication. Tunaijua hii ama tunaiita kama ni kinga ya ziada. Tayari una password umeweka na bado kuna kitu kingine ambacho kikwazo kwa yule ambaye hafahamu basi ama sio akaunti yake, hana access ya kupata hizo kodi. Njia nyingine ni kuweza basi kujilinda kuto kubonyeza linki mbalimbali ambazo unatumiwa. Mfano, watu wamekuwa wakibonyeza linki ambazo zinatumwa katika email bila ya kuangalia vizuri hizo email zinatoka wapi, kwa vile tu zinafanana na sehemu ambazo wanazifahamu. Mfano, benki account fulani amefungua akaunti yake kwenye benki hiyo, tayari ikitumwa anaona, unakuta ana click ile link. Akiklik ile linki tayari moja kwa moja inampeleka sehemu ambayo sio sahihi, na tayari yule mdukuzi anakuwa ameshapata access ya yule mtu ambaye ameclick linki hiyo, kifaa chake, na ana uwezo wa kupata information mbalimbali. So unatakiwa uwe makini sana na kuweza kuclick hizi link ambazo zinatumwa, mfano katika message, SMS, katika WhatsApp groups, katika email. Unatakiwa uwe makini sana, licha ya kuwa hizo email zinatumwa ambazo zinafanana na vitu ambavyo unavifuatilia, lazima uangalie mara mbili mbili hiyo linki basi kama ipo sahihi ama la. Kuwa makini sana, angalia vizuri kabla ya kuclick. Hiyo ni njia mojawapo pia unaweza ukajilinda mtandaoni, lakini vile vile ukalinda basi vifaa vyako. Njia nyingine, usitumie wifi za bure, wifi za sehemu za wazi bila ya VPN. Pia hii ni njia ambayo inatumika sana, wengi wamekuwa wakipatikana hapa, tunajifahamu sisi wenyewe. Wifi za bure zinazopatikana mfano katika migahawa, airport, hotelini, zinakuwa hazipo salama sana. Muda mwingine unakuta zipo free, muda mwingine password zake zinatambulikana na watu wengi, security yake ni ndogo sana. Ni rahisi sana kwa wadukuzi kuweza ku-access information za wale ambao wamejiunga na zile wifi ambao wanatumia access ya internet katika wifi hizo. Yule mdukuzi unaweza ukamkuta tu mtu kakaa na kompyuta yake. Sisemi wote ni wadukuzi ambao wanakaa katika migahawa mfano ama airport na kompyuta zao wanafanya kazi zao, hapana. Wapo ambao wanakwenda kwa kuweza ku target mtu fulani na kuweza kupata information. Kwa hiyo wewe utakapo join katika wifi hiyo, tayari basi yeye ana uwezo wa kukuaccess wewe kupitia mbinu ambazo tayari anafahamu yeye. Unatakiwa makini sana katika kutumia hizi wifi ambazo za bure ama wifi ambazo zipo katika maeneo ya wazi. Yanakuwa kwanza security zao hazipo salama sana. Muda mwingine hata kama zipo na password unakuta bado hazipo salama. Kwa unatakiwa makini sana. Una uwezo wa kutumia VPN, inaweza ikakusaidia japo kidogo, japokuwa bado unaweza ukawa hacked, ukadukuliwa hata kwa kutumia VPN, japo inasaidia sana. Jaribu kuwa unatumia VPN. Njia nyingine ya kuweza kujilinda, kuwa basi na tabia. Tunafahamu tumekuwa wazito kuweza kuupdate vifaa vyetu, operating system mbalimbali tunazozitumia. Mfano Android inakuhitaji uweze kuupdate, pengine bado huja update toka sijui Android version ngapi ndio ambayo unaitumia. Application program mbalimbali ambazo unazitumia, software tofauti ambazo unazitumia, huupdate. Hata ikitoka update wewe unapuuzia. Ni vitu ambavyo tumekuwa tukivifanya mara kwa mara. Hiyo ni njia mojawapo ambayo inaweza ikakupelekea wewe ukadukuliwa. So hakikisha basi una update hizo software ili basi zile features ambazo zimekuja uweze kuzipata. Mfano kuna mianya fulani imeonekana, kuna security inahitajika, kwa hiyo ndio maana wanaleta hizo update muda mwingine. Kwa hiyo unaweza kuupdate operating system zako, window ambayo unaitumia katika kompyuta yako, uwe ni mtu wa kuupdate kila update inapokuja. So hakikisha unazingatia hilo, litaweza kukulinda sana pia katika kujiweka salama mtandaoni na katika hivi vifaa. Vile vile kuwa mtu wa kukagua mara kwa mara akaunti zako. Kuna muda, kuna shughuli ambazo zinaendelea bila wewe kujua, hauzitambui wewe. Pengine hiyo email yako ambayo unaitumia wewe tayari ipo katika kifaa kingine, mtu mwingine anatumia. Sasa kama haukagui kuweza kuangalia basi akaunti zako, unakuta tayari basi kuna vitu vinaendelea wewe bila kujua. Lakini utakapokuwa unakagua, utakuwa tayari una uwezo wa kujua kitu gani ambacho kinafanyika ambacho wewe haukitambui na ukaweza kurekebisha. So hakikisha basi vitu ambavyo unavifanya unajua wewe ndiye ambaye umevifanya. Kama umekuta na activity ambayo wewe hujaifanya, basi hakikisha unajaribu kubadilisha password na kuweka security zaidi. Lakini vile vile kuna njia nyingine ambayo ya kuweza kubadilisha password mara kwa mara katika hizi account ambazo tunazitumia. Tumekuwa tukitumia password moja ile ambayo tunafungulia account hiyo hiyo, lakini kumbe unatakiwa uwe unabadilisha password pengine kila baada ya miezi miwili ama mitatu ubadilishe password nyingine. Haijalishi password hiyo kama watu wanaijua ama hawaijui. Hautakiwi kutumia password kwa muda mrefu katika account mbalimbali ambazo upo katika hii mitandao. So hakikisha basi unazingatia hizi njia ambazo nimekutajia, hazipungui sita leo nimekupatia. Zipo na njia nyingine nitakuwa nikishare hivi. Kwa hiyo tuhakikishe basi tunakuwa salama katika hivi vifaa ambavyo tunavitumia, japo kwa uchache, japo hatuwezi kuwa salama 100%, lakini tayari basi tuwe asilimia angalau 80 salama tukiwa mtandaoni ama katika hivi vifaa. Hakikisha unafuata njia hizi, hakikisha basi unafanya hivi sasa ukitoka katika video hii.
Kama kuseti two factor authentication, kama bado hujaseti, nenda ukaseti. Hakikisha password zako zinakuwa strong, badilisha password mara kwa mara na vitu kama hivyo. So sina la ziada leo. Una maswali yoyote, kuna yoyote ile ambayo unahitaji basi niweze kuielezea zaidi, niambie katika sehemu ya comment kati ya hizi mbinu ambazo nimekupatia za kuweza kujiweka salama mtandaoni. Tukutane wakati mwingine. Hakikisha una like video hii, una share na wengine wapate elimu hii ambayo nimekusogezea wewe, ili basi na wao wajiweke salama wakiwa mtandaoni. Sina la ziada. Maoni, maswali yoyote nakaribisha. Kuna sehemu ya comment hapo, unaweza kuuliza chochote, ama basi unaweza kuniambia kile ambacho leo umeweza kujifunza ambacho hukuwa unakifahamu mwanzoni. Asante sana. Hakikisha una share account yetu hii ya TikTok, Instagram, Facebook, vile vile channel yetu ya YouTube, ili basi wengi waweze kujiunga na sisi, ambapo tumekuwa tukijifunza mambo mbalimbali siku baada ya siku. Asante sana, tukutane wakati mwingine.